Majina naitwa Harry Mwijage. Mimi ni mjasiriamali lakini ni mwanachama wa kampuni ya BF Suma, ni Senior Diamond Leader kwa renki. Nimeanza safari yangu na kampuni ya BF Suma mwaka 2017. Tena nakumbuka vizuri sana, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2017. Kwa sasa hivi huu ni mwaka wangu wa tatu katika kampuni ya BF Suma. Kabla sijaanza kufanya kampuni ya BF Suma, nilishawahi kufanya kampuni huko nyuma kwa miaka 5 mfululizo bila kupata mafanikio yoyote. Na nilistruggle sana. Nilikuwa nashangaa kuona watu wakifanikiwa katika hizi biashara. Na ilifikia kipindi, kwa sababu nilikuwa naruka kampuni hii kwenda kampuni nyingine, na kampuni zilikuwa zinakufa, naondoka naenda kampuni nyingine. Ilifikia kipindi kwa muda wa mwaka mzima nilizichukia kabisa hizi biashara, nikasema ni uongo na hauwezi kuingiza pesa. Lakini mwaka 2017 kuna rafiki yangu alinipigia kutoka Mwanza, akaniambia kwamba nije nikutane na mtu anielimishe kuhusu biashara ameiona iko tofauti kidogo na kampuni nyingine za kawaida. Baada ya hapo nimpe feedback yeye kwamba hiyo ni nzuri au sio nzuri, ili yeye ajiunge, kwa sababu aliniona mimi kama na experience kubwa sana katika hizi biashara. Basi hapo sasa nikaja nikakutana na kijana mwenzangu alikuwa anaitwa Ibrahim Chenza, akawa amenielimisha kuhusu mfumo wa biashara wa kampuni ya BF Suma. Kumbuka kipindi hicho nilikuwa nimechukia kabisa hizi biashara. Nilikuwa naona kwamba hauwezi kuingiza hela katika hizi biashara. Nilikuwa naona kwamba hizi kampuni za aina hii haziko sustainable. Maana yake inaweza ikaanza leo na ikafa kesho asubuhi. Lakini nilivyojielimisha nikagundua vitu vichache kwanza. Kwanza nikagundua kwamba kampuni ya BF Suma iko tofauti. Kwanza ni kampuni pekee ambayo imeanzia katika bara la Afrika. Hicho ni kitu kikubwa sana. Hiyo ikawa ni big check katika vitu ninaoviangalia. Kwa sababu kampuni nyingi ambazo nilikuwa ninajiunga zilikuwa zimeanzia nje ya bara la Afrika. Lakini kitu kingine nikagundua kwamba kampuni ya BF Suma ni kampuni pekee ambayo ina bidhaa ambazo zinagusa watu wengi katika soko la Afrika. Kipindi hicho sasa Ibrahim alivyonielimisha nikagundua kwamba kuna bidhaa nilikuwa nimeipenda inaitwa Femicare, nikasema hii ni bidhaa naweza nikaiuza. Sikufikiria kama naweza nikapata mafanikio makubwa baadaye. Kwa maana nilikuwa nasema naweza nikaiuza nikapata hela ya kuishi, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na struggle vile kiuchumi. Lakini vile vile nikagundua vile vile kwamba mtaji wa kwanza ni mtaji mdogo sana, tofauti na kampuni nyingine ambazo mimi nimewahi kufanya, kwa sababu kampuni yangu ya kwanza mimi nilifanya mtaji wangu ulikuwa zaidi ya milioni 4 na nilikuwa bado ni mwanafunzi. Basi nikampigia rafiki yangu simu nikamwambia kwamba kwa kweli kampuni iko tofauti, mimi nataka nianze. Na nikaanza. Nilivyoanza karibia miezi yangu mitatu ya kwanza nilikuwa nauza bidhaa, napata faida, nauza bidhaa, napata faida. Lakini mwezi wangu wa 5 katika biashara au wa 6, maisha yangu yalibadilika, kwa sababu niliingiza bonus kubwa sana ya ile ya mwisho wa mwezi zaidi ya 500,000. Nikasema hii biashara iko tofauti kabisa. Lakini kitu kingine ambacho kilinivutia zaidi ni kwamba niliona kwamba nawashirikisha watu wa kawaida sana, watu ambao ni wanafunzi na wanafanya vizuri. Okay? Kawaida nilikuwa nimeshazoea kwamba katika hizi biashara nataka nijoin watu wa maana sana, watu wakubwa wenye hela nyingi, lakini nikagundua kwamba huko naweza nikaingiza hela. Kwa kuanzia hapo nikawa serious sana. Okay, lakini vile vile baada ya mwaka mmoja maisha yangu yakabadilika zaidi. Nilipata safari ya kwanza na ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege, nienda Ghana. Nilipofika kule nikakutana na mmiliki wa kampuni. Okay, hapo sasa ndio maisha yangu yakabadilika na nikawa niko serious katika biashara. Kuna vitu ambavyo viligusa maisha yangu. Kitu cha kwanza ni kwamba mmiliki wa kampuni katika conference aliongea kwamba kampuni ya BF Suma ni kampuni ambayo imefocus katika soko la Afrika na utaintroduce bidhaa za $1. Hicho ni kitu kikubwa sana katika hizi biashara. Kwa experience yangu mimi ni kwamba asilimia kubwa ya kampuni huwa zina bidhaa ambazo zinaendana na Afrika wa kawaida, lakini bidhaa nyingi zinakuwa ni too much expensive sana, kwa watu wanaona kama ni bidhaa za luxury hivi. Kwa hiyo hapo maisha yangu yakabadilika. Lakini kitu kingine ni kwamba mmiliki wa kampuni akasema kwamba tunaanzia Afrika, tunataka tuwe namba 1 katika soko la Afrika. Jamani, kwa miaka zaidi ya 8 ambayo nipo katika hii tasnia, sijawahi kuona kampuni ambayo imesema kwamba tunataka tuwe namba 1 katika soko la Afrika. Kwa hiyo hapo maisha yangu yakabadilika, nikaamua niwe serious sasa. Katika miaka yangu mitatu nimefanikiwa kupata safari, okay? Nimefanikiwa kupata gari, lakini sio rahisi. Lakini nataka nikwambie, kwa mara ya kwanza katika tasnia ya biashara ya mtandao Afrika, tuna kampuni ambayo ipo kwa ajili ya Afrika, kampuni ambayo haiwezi kuondoka leo wala kesho, kampuni ambayo itatengeneza mamilionea wengi sana wa Afrika. Na ni ukweli kwa sababu kuna bidhaa ambazo zinaendana na Afrika kwa kawaida. Okay, kwa hiyo mtu yeyote hata wa chini sana anaweza akafanya na akafanikiwa. Kwa ule msemo au ile myth ambayo watu wanayo kwamba sijui kampuni hizi mpaka uwe msomi au una hela nyingi sana, hiyo sio kweli tena sasa hivi. Kwa sababu kuna kampuni ambayo ni ya kawaida kabisa, watu wa kawaida wanaweza wakaanza kufanya hii biashara na wakafanikiwa. Okay, naamini Kwenye biashara ya BF Suma, kwenye kampuni ya BF Suma kwa miaka 5 au 6 naweza nikawa milionea kabisa. Naweza nikawa naingiza zaidi ya dola 100,000, 200,000, 300,000 kwa mwezi. Na hiyo inawezekana katika soko la Afrika. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nataka nikwambie kwamba wewe hapa unaniangalia leo, kama ndio hujafikiria kuhusu kufanya hii biashara, au wewe ulikuwa umechukia sana biashara ya mtandao au hizi biashara za kushirikishana kwa sababu ulikuwa una bad experience kutoka kwenye kampuni nyingine, labda hizo kampuni zilikuwa zina mtaji mkubwa sana au bidhaa zake hazigusi watu wa kawaida, ni za luxury. Hiyo mentality iondoe. Angalia hii kampuni iko tofauti. Na nimeona watu wengi kwenye timu yangu wamefanikiwa sana. Nimeweza kutengeneza watu wengi ambao wamepata, kuna mtu mmoja amepata gari kwenye kampuni yangu kwa muda mfupi sana. Kuna watu ambao wamepata safari, lakini vile vile kuna watu wengi ambao wanaingiza 500,000, 600,000, 700,000, hata kama hawana timu kubwa, kwa sababu wana bidhaa za kawaida kabisa. Wanaweza wakaenda nje na wakamuuzia mtu wa kawaida kabisa huko nje, Mtanzania mwenye matatizo ya kawaida ambayo watu wengi wanayo, na kaingiza hela na kaishi. Okay, hicho ndio kitu kikubwa sana kuhusu kampuni ya BF Suma. Okay, naamini utafikiria tofauti, naamini utasikiliza na naamini utaweza kufanya. Asante. Kwa majina naitwa Harry Mwijage Luiza. Mimi ni Senior Diamond Leader katika kampuni ya BF Suma na ninaelekea kuwa Senior Crown Leader.